Mwenyewe Mercy alikufaje mpaka tumemfikisha hapa. Mama hata haelewi vitu zingine kuhusu mami, mimi ndo na haelewi vitu vingi kuhusu Mercy. Ilikuwa tarehe 22 nilipata simu kutoka kwa mama, akaniambia, unajua sister yako kwa hospitali? Nikamwambia mama, sijui, labda unieleza ako wapi. Alikuja akaniambia, enda pale Kangemi, hospitali inajiita Embassy, na hiyo hospitali ndo imepoteza dada yangu. Nataka munisikize vizuri. Mimi nikaenda pale nikapata sister yangu ako pale ndani, nikampigia simu akatoka. Alipokuja alisimama kwa mlango, akakuja akanipea ile kitu alikuwa anataka kunipea. Nikamuuliza uko sawa? Akajibu akaniambia niko sawa, ukiwa na any issue nakupigia na nitapigia mama. Mimi niliondoka nikaenda pale kwa reception nikauliza huyu sister yangu aliacha namba ya nani? Kitu walinielezea ameacha namba ya mama kama next of kin. Nikamwambia haina shida, sawa. Nikapigia mama simu, nikampea mwenyewe akaongea na yeye. Kitu aliambia mama ya mwisho, alimwambia mama, nitakuwa sawa, mimi ni mtu mkubwa, kukiwa na any issue nitakuarifu. Kaambia mama ni sawa, kama amekwambia hivyo wacha ikae hivyo. Ilipofika saa 10:30 mama akanipigia simu, akaniambia dada yako nikipigia simu achukui. Nikamuuliza shida ni nini, hakuniambia. So nilichukua mama, niko na pikipiki, nikaweka mama kwa pikipiki, tukaenda pale. Tulipofika kauliza madaktari, tulikuwa na mgonjwa hapa, lakini tukipiga simu hakuna mwenye anachukua simu na tujue ako namna gani. Mmoja akakuja akatuambia, na tukiwa na mama hapa, Mercy 10 to 15 minutes atakuwa amejifungua mtoto. Nikaambia mama, umesikia vile wamesema? Sawa. Mimi nikarudi kauliza swali tena. So hata mama anaenda kazi, mimi nikiwa niko area naweza kuja kumuona. Walinijibu hii hospitali hatuwezi ruhusu mtu yoyote akuja aone Mercy. Mama akarudia the same question kuwauliza mimi naweza ingia, walimkataza akiwa hapa. Nikamwambia mama, ina shida kwenda kazi, ukiwa na any issue utanipigia simu juu mimi wako na namba yangu. So ikawa wako na namba ya mama. Mimi ile niko na bado naendelea na shughuli zangu, mama akanipigia simu hapa, akaniambia sister yako nimepigiwa simu anapelekwa Kenyatta. Mimi bila kusita nikaenda pale pale, nikapata wale wasichana walikuwa reception, nikauliza lazima mnieleze kwa nini mmepeleka sister yangu Kenyatta bila kutuambia sisi kama jamii tujue nini mmefanya mkampeleka kule. Waliniambia kitu tutafanya, pata sister yako ameenda Kenyatta na kuna daktari. So nilikuja nikapigia mama simu, nikaenda nikamchukua ile sehemu anafanya kazi, tukaenda mpaka Kenyatta. Kitu ilishangaza mama kushuka, ilikuwa ilibidi sasa nimbebe kwa pikipiki twende hivyo hivyo. Tulipofika mama anapata missed call kama 10 kwa simu yake. Sasa akaniuliza, Roba, shida ni nini hawa watu wameshinda wakinipigia simu? Mimi bila kusita nikachukua namba ya yule daktari nikampigia simu. Wakatokea Kenyatta, kuna entrance inaitwa emergency, wengi mnajua. Wakakuja wakiwa wanne, na vile waliona vile tulikuwa na mama wakashtuka kwanza. So mimi nikaenda pale nikamwambia, mtuambie nini, kama ni kusign mimi nitasign sister yangu aende wapi? Theater. Tulikuwa na mama watatu na mwanaume mmoja. Huyu mwanaume alikuwa amechukua documents, alikuwa anataka nisign. Nikamuuliza kitu kwanza, siwezi sign kitu sijui ni nini inaendelea kwanza. So vile walisikia hivyo wakarudi ndani. Wakamaliza around 10 minutes. Tena nikawapigia. Nikamwambia mimi vile niko hapa, I need to know what's going on and what is happening. So walikuja wakatokea wawili. Huyu mmoja mwenye anajiita clinical officer wa hiyo embassy akiwa na mama mwingine tena hivi.
Wakakuja, wakatuita tukiwa na mama hapo. Mimi nikamwambia, kama kuna any issue, you have to address me first before uambie mama. Huyu mama akaniingisha pale ndani, wakaenda wakanikalisha, kulikuwa na madaktari wengi. But kulingana walikuwa wanaongea, ni kitu ilikuwa ishakuwa, but hawataki kusema nini imefanyika kwa Mercy. So ikabidi mimi naye nikakuwa mkali kwao, nikamwambia mimi I won't entertain nonsense, na ilhali mko na sister yangu na sijui ako wapi, you have to tell me penye ako. Aya, waniambie. It's correct, eh? So mmoja, kuna kijana hapa akaniambia, "Ndugu, si kitu iko hapa, afadhali nikwambie ukweli, sister yako hayuko na alifika kama ashakufa na ako pale kwa ambulance. Na ambulance ilikuwa kwa parking lot." Unaona? So nikajaribu kumuuliza nini inafanyika, hawakutaka kuniambia nini. Aliniambia tu walikuja, alikuwa, vile aliingia, alikuwa ashakufa, na tulipima mtu wa kwanza alikuwa mtoto, tukapata mtoto hayuko, wakapima hadi mama. Sawa, nikamwambia ni sawa, ameniambia. So kitu walikuwa washafanya, walikuwa washa prepare form ya kutoa mwili hapo kupeleka mochari. So walikuwa wana insist, chukua hii barua uende uchukue OB number na upeleke sister yako mochari. So sikutaka mambo mingi, nikachukua ile barua nikaenda, wakanipeleka mpaka pale, wakanifungulia ambulance. Nikaona sister yangu kweli, nikafika pale, ameaga, lakini aliaga kwa kuchoka. So kitu nilifanya, bila kuambia mama kitu gani inafanyika na nini inaendelea. Babola nobe mundu musaza, lazima ube mundu musaza, wikase. Ngora ndi ngupira brother wange muri simu. Mbola khuga khunyora, na ibe lazima khandi ube ndi ube mundu musaza. Kindu chokora, nyambukuri OB number, ndaba ndaba, bakore ndi, barete mbiri Chiromo, inzi mbiri mukhere mba. Juu mukhere ndi nankora abende, ndi mundu abe ni pressure. Ne ndora nenya khumbola dawe, I have to settle things first. Ndio nifanye nini? Ndio nimwambie. Naye form, wazi Chiromo. Nimbukura kashere uyu, nimbe khu pikipiki nimwira nyai Kangemi. Ane ndura ninzia mpaka andi Chiromo, ninyora mbiri bakhola ndi, bakhuduka. Mundu wa Chiromo nambola, "Mbona hawa watu wanakuja na mwili na wako na haraka ya kunipea nieke?" So mimi nikamwambia, "Hii ni kesi sijaelewa vizuri, hii kitu tutafanya, chukua mwili." Nikatoka hapo, nikaanza kufuatilia na DCI. Sasa hii ni kesi ya polisi sasa. Nikatoka hapo, nikaenda Kabete, nikaandikisha kila kitu. Niko na babangu hapo tena kidogo, one, two, three, akanisaidia. So kitu ilikuwa mbaya, ilifika jioni, huyu mwenye huyu hospitali huyu, nasikia wakisema ni mkubwa kwa serikali, I don't know. Akakuwa DCI, kuna part. Ikifika jioni, kuna mwenye alinipigia simu, akaniambia, "Pole, nilikuwa nataka tuende embassy tujue ni nini ilifanyika kwa sister yako." Sasa kitu ya kushtukia, mimi nikiwa na pikipiki nachukua dakika 5 kufika embassy, nawapata wenyewe washafika pale. So sijui nini walikuwa wanaenda kufanya pale. Kesho yake tukaamkia tukaenda postmortem. Mi sijui ni nani aliorganize postmortem. Mi niliambiwa tu, "You have to do postmortem by tomorrow." Tukafanya hivyo, tukaenda. So vile walifanya postmortem, wakamwambia ni suspect death. Kiini yenyewe kitu kilifanya, hawatuambii. Kitu wanatuambia tu ni maji. Wamama mnaelewa? Vile ilipasuka, ilirudi juu. So hiyo ndio ilimuua. So kutoka hapo, tutafuatilia kidogo kidogo. Lakini sitaongea mengine, mama atamalizia. Mimi kama ndugu ya Mercy, naendelea kupigana mpaka Mercy apate haki yake. Na hii very soon, Mama anakwambia tutaenda koti. Hata kuna wale waliona this story, part of it ilikuwa covered by KTN. So mama, kama ni mbaya ni mbaya, we have to find, lazima tujue nini iliua Mercy na apate haki yake, hata kama hatakuwa, lakini apate haki yake. Na nyinyi kama kuna mtu anaweza nisaidia upande wa ADC, kama you are volunteer uko ready, I'm there, kuja tusaidiane. Niko na lawyer, lazima kuna zile protocols zinafuatwa. No, kama ni kushtaki, tujue mwenye hospitali ni nani. Na nzima andro ino kunyu kwake ibere no ndao lako ndinanga, kuna mama amekufa juu mtoto akizaa mtoto, sijasikia. So sister yangu, siwezi kudanganya, sister yangu alikufa akiwa embassy, wakamweka kwa ambulance, ndio wapeleke wapi? Ndio wapeleke Kenyatta, kuconfuse sisi ndio tusijue nini ilifanyiki, na ukweli iko itatokea, na ukweli iko itatokea. So kitu nataka muniombee, I have to fight this fight. Ni hayo tu. Kwa majina naitwa Robert Adika, ndugu ya Mercy mkubwa.